Hapa leo ni kusahihisha kuhusu mambo mazima ya muuzaji na mnunuaji. Mnunuaji anao wajibu katika duka lake, muuzaji kwanza anao wajibu katika duka lake kuwa na mashine ya hydraulic. Sikusoma kidogo, meno yaangalie, mtanichukulia kidogo. Lakini pia na wewe mnunuzi, iwe wa robo, iwe wa kilo, iwe wa polo, usikubali kununua bila kupewa risiti dukani. Na tukigundua kwamba yuko anayeuza duka lake bila kutumia risiti, kitakachomfika asije akanilaumu mtu, atapambana na Mheshimiwa Hussein Mwinyi. Oye!
Kwa heshima ya Boss Kombo, hivi kuna mtu hapa atakayepinga Boss Kombo kupewa simu? Apewe asipewe? Tumuombeeni kwa pamoja Boss Kombo naye aondoke na nini? Aondoke na nini? Piga kelele!
La Mapinduzi Dr. Hussein Ali Mwinyi ni ipi kwa Zanzibar?
Asanteni. Dr. Mwinyi oye! Sera ya Mheshimiwa Mwinyi kabla ya kuingia katika utawala wake wa uongozi, wakati anaomba sasa ridhaa za wananchi, alisema atahakikisha kwamba keenda sambamba wanaomzunguka mbele yake wote ni maskini, ni mafakiri, ni mafukara. Lakini atahakikisha atakapoingia leo kwenye kiapo cha urais, atahakikisha kwamba ameingiza mfuko wa kina mama ambao ni wazee wetu na wanaume pia wakiwemo baba zetu, na huo mfuko tunauona wa Mheshimiwa Hussein Mwinyi. Asanteni.
Nani anaweza kulicheza? Nasema mimi ninaweza kulicheza.
Walikuwa ukienda kwenye meza wanaongeza bei ya samaki, ukienda kwenye nazi wameongeza bei ya samaki.
Ewe.
Lakini nilienda rasmi kuisomea uchumi wa buluu ndani ya huu mji mkuu wa Chake, niliambiwa uchumi buluu ni kampuni maalumu ambayo kwa inapeleka vitoweo mbalimbali kwa kupimwa kwa kilo, wakanunua wananchi pale Unguja.
Hapo basi mpeni simu.
Asanteni.
Tafsiri ndogo ni kwamba badala sisi kwenda kuvua tukapata samaki kidogo kidogo, tutakwenda baharini mbali tupate samaki wengi, tuwe sasa tunauza kwa kilo, wavuvi wapate pesa nyingi sana, na nyingine tusafirishe tupeleke nje.
Naam. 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 Nje.
Tatu alafu, si ndio? Si mnaona kitu hichi na kukabidhi.
Boss Kombo safi si safi? Zawadi imefika, ndipo sipo? Ndipo sipo?
Na harakati hizi pia naye zisingemfika kama ilikuwa kwamba si utawala wa kiongozi wetu. Tusiwe wakosefu wa fadhila, tumshukuru na Mheshimiwa Dr. Hussein Mwinyi kwa kutuwekea miendombinu mbalimbali za kujikwamua wazazi wetu wale mafukara na mafakiri. Sasa hivi naweza kusema ndamwayo kwa kujisikia njaa. Asanteni.